Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, tunakushukuru kwa mara nyingine tena kuungana nasi hapa katika kuichambua tarehe yetu, tarehe ya Afrika Mashariki na Oman. Tunakukumbusha kwamba tupo leo hii katika silsila ya 13 katika msimu wa tatu, na silsila hii ni mwendelezo kwa hakika wa silsila iliyotangulia ya 12, ambapo tulianza kuzungumzia harakati za ukombozi za wenyeji wa Afrika Mashariki dhidi ya utawala wa koloni wa Kijerumani. Kama unakumbuka, kama umeangalia sisi iliyopita, tulizungumzia mahsusi kabisa kuhusu watu wawili kwa watatu ambao waliendesha harakati hizi. Abushiri ambaye alianzia Pangani, lakini akazua vuguvugu ambalo lilisambaa baadaye, hata baadaye kuuawa, baadaye kunyongwa na Wajerumani. Basi vuguvugu ambalo lilianzisha likasambaa kote katika maeneo ya Afrika Mashariki, na ndio tulipoungana hapo kumzungumzia kuhusu Chief Isike wa jamii ya Wanyamwezi, wa kabila la Wanyamwezi, ambaye alisaidiana pakubwa sana rafiki yake mkubwa maarufu kwa jina la Rumaliza. Huyu ni Sheikh Mohamed bin Khalfan nadhani, Rumaliza.
Naam.
Kwa hivyo leo tunaingia katika sehemu ya pili tuseme ya silsila ya 12, ingawa tunaita silsila ya 13 kwa sababu, lakini mwendelezo wa kile ambacho tumekizungumza huko nyuma. Sheikh Riadhi, hali yako na karibu sana kabisa kwenye gumzo letu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza na asante sana, hali zetu nzuri inshallah, ninyi na wasikilizaji wote wazima, na inshallah hamjambo nyote.
Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin kwa kila hali. Haya, sasa wasani wako bila shaka leo umetutayarishia kitu gani kwenye kuziendeleza silsila zetu, lakini zaidi kama tulivyosema kwamba mwendelezo wa harakati za ukombozi zilizoendeshwa na wenyeji katika Afrika Mashariki dhidi ya utawala wa mkoloni wa Kijerumani.
Naam. Kwa hakika kabla hatukuanza kuwazungumza machifu wakubwa hasa walioendeleza haya mambo ya ukombozi, vile vile kuna mmoja ambaye hatukuwa na wakati katika ile silsila iliyopita kumtaja, naye ni Chief Machemba. Huyu alikuwa ni katika chifu wa kabila ya Yao, lakini katika eneo la Wamakonde. Hili eneo liko kusini ya Tanganyika katika mpaka wa Msumbiji. Na kule tunajua kulikuwa na kuna nini hii mto wa Rufiji na nini. Kwa hivyo eneo lenyewe lilikuwa si madhubuti kwa watu kwenda kulihujumu sana. Kwa hivyo Visman, namkumbuka Visman huyu ndo alo nini alo kuja
Aliyepewa jukumu la kwenda kupambana na wanaosafirisha watumwa.
Yes, sasa ndio hao. Huyu alimpelekea salamu Chief Machemba, akamwambia anamtaka aje Dar es Salaam kuonana naye. Huyu Chief Machemba akampelekea majibu, lakini akampelekea majibu kwa Kiingereza. Alipelekea barua, maana alikuwa na mtu anajua Kiingereza, akaandika akasema, akamwambia kama nimeyasikia maneno yako, lakini mimi sioni sababu yoyote ya kufuata amri yako. Ikiwa masala ya urafiki, basi mimi sitokataa abadan, lakini ikiwa chini yako, basi na khiari kufa. Na akaendelea kumwambia, na ikiwa una nguvu basi njoo nikamate. Bisman unajua tena Mjerumani kashambwa hivyo, akapeleka jeshi kwenda kujaribu kumkamata, hakuweza. Wakaendelea mambo ya hayo ya kupigana na kwenda kurudi. Kwa hakika vita hivi vya pamoja na huyu Chief Machemba ilikuwa imeendelea kwa miaka 9, na mwishoni Wajerumani wakasema bora wende kwa jeshi, wapeleke na mizinga wakapigane naye au wakawapige. Basi inapokuwa mambo yamefika hadi hiyo, Chief Machemba akavuka mpaka akaenda zake Msumbiji. Kwa hivyo ikawa ndo mwisho wa kupigana nao na kupigana nao.
na Majerumani
Maanake akaingia upande ambao unamilikiwa na Mreno kwa wakati huo
na Mreno. Naam. Na pale unajua kuna mto mkubwa ule wa Rufiji, kwa hivyo kauvuka ule.
na Rufiji. Ndio.
Hawa unajua, kwa sababu eneo lile lilikuwa na tabu sana kwa watu kwenda, hasa wao pamoja na mizinga na nini. Kwa hivyo ilipofika hadi hiyo tena hawakuweza kumkamata, akakimbia, wao wakaondoka. Taban vita viliendelea kwa sababu Wajerumani hawakusita hapo, lakini ala kuli hal sasa tutakwenda kumzungumza huyu chifu mwingine ambaye mshujaa na aliyepigana na Wajerumani kwa muda vile vile wa miaka, lakini miaka 7 kapigana nao. Huyu ni Chief Mkwanyavinga Mwinyi, ngoja nikumbuke jina lake hasa, Chief Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga. Alizaliwa yeye Luhota, huko karibu na Iringa mwaka 1855. Umaarufu wake akijulikana kwa jina la Chief Mkwawa. Sasa lile lilonikwama mwanzo lile nimependa kulisema
Naam, naam. Naam, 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 naam.
kujua kwanza yake jina alilopewa vile vile. Kwa hivyo yeye alikuwa akiitwa ama Chifu Mkwawa au Sultan Mkwawa kwa hakika.
Jela kubwa.
Babake alikuwa chifu wa hiyo kabila la Wahehe. Alifariki mwaka 1879. Huu upinzani na baadaye ukawa ndo upiganaji manake vita yeye na Wajerumani ulianza pale Abushiri alipoanza kupigana na Majerumani, na halafu akawashajaisha makabila mbalimbali kupinga ukatili na udhalilifu wa Wajerumani. Walinyakua eneo kubwa ambalo ni muhimu kwa kabila ya Wahehe, vile kama Ugogo, Ukaguru, Usagara na Mpwapwa. Haya maeneo manake wameyachukua Majerumani kwa sababu ya nini, wana colonize, na maeneo haya yalikuwa ni important nini, ni muhimu sana kwa hawa Wahehe, kwa sababu Wahehe ilikuwa kabila kubwa sana na eneo kubwa sana vile vile. Vita hivi viliwataabisha sana Wajerumani, manake viliendelea kwa muda kama nilivyosema, kwa muda wa miaka 7, na katika mwezi wa 7, yani Julai 1891 Wajerumani walimwambia yule Emil von Zelewski achukue jeshi na ende kuwatia adabu hawa Wahehe na kuwafundisha namna kuwaheshimu dola ya Kijerumani.
Mhm.
Tarehe 30 mwezi wa Julai walianza kuelekea Iringa, na huku kama walivyofanya kwingine, walikuwa kila wakenda wanachoma moto, wanaua vijiji, wanaingia katika vijiji, wanawaua watu, wanachoma moto vijiji na mazao yao yote, yake nini, mashamba yao. Sultan Mkwawa yeye akapeleka wajumbe watatu kwenda kuzungumza na Zelewski kwa tuonane tuzungumze. Zelewski akawapiga risasi wote watatu wakafa. Habari zilipomfika Chifu Mkwawa zilimhamakisha sana, na hapo hapo akatayarisha jeshi lake kupigana vita. Sasa jeshi la Zelewski lilikuwa na maofisa wa Kijerumani 14 pamoja na yeye Zelewski na maaskari 320 na wale wabeba mizigo 170 na idadi kubwa ya silaha, machine gun na field guns.
Mhm.
Tarehe 17 mwezi wa 8 August hivi, wakaingia katika eneo linaitwa Lugalo. Eneo hili lina milima na mawe na miamba, kama boulders zile, maji kuna nini, sio eneo rahisi la kulipita, lakini kwa sababu ya milima na mawe na nini wameingia kule. Lakini jeshi la Wahehe wao walikuwa na watu 3,000 na lilikuwa linaongozwa na ndugu yake Chief Mkwawa, jina lake Mpangie. Na silaha za Wahehe taban zilikuwa ni mishari na mikuki, na walikuwa na mabunduki kidogo. Kwa hivyo wakawa wamejificha katika lile eneo walipo kiasi ya kuingia jeshi la Kijerumani katika eneo hilo ambalo dogo, lakini kwa sababu ya milima na maji chini na mawe waliweza kujificha. Kwa kiasi ya wao kuingia waliwahujumu. Wakawahujumu. Wanasema kuwa katika kiasi ya dakika 15 tu waliuliwa Majerumani 10 pamoja na yeye Zelewski aliuliwa katika vita hivyo, na maaskari wao 256 wakauawa, na wabeba mizigo 96 waliuawa. Wahehe na wao waliuliwa 260 katika hilo ni mapigano hayo. Sasa habari zilipofika mjini Dar es Salaam na kusikia vipi jeshi lao limehilikishwa namna hiyo, Wajerumani walipata mshtuko sana na wakaanza wakamoto walipize kisasi. Wakamchagua Captain Thomas von Prince. Unakumbuka tulimsema Captain awe mkubwa wa kwenda kuwapiga hao Wahehe. Wajerumani wakaanza yale yale kuingia katika nini hii, kuunguza vijiji na kuwaua watu wao, na manake ndo kama ilikuwa ndo kama ni tabia ya kunini kushtua watu na kuwadhalilisha.
Tabia mjitumijoga, tabia mjitumijoga, coward.
Naam, naam,
Manake kama wewe mtu alokupiga ni fulani, kwa nini usiende? Kama kweli ni mwanamume usimwendee moja kwa moja yeye, uko kwa nini?
kabisa, naam kabisa, naam.
Tabia mjitumijoga.
Basi Chief Mkwawa yeye walipoanza kufanya mambo hayo, kuwaua watu vijijini na nini, na yeye akalipiza kisasi vile, akaenda kwa hujumu kwa kuiangamiza ngome yao moja iliyokuweko Kondoa. Waliipiga na wao vile vile wakaivunja vunja na wakaua maaskari wao. Mapigano haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, maanake hii ni kama guerrilla warfare. Ilipofika mwaka 1894 Wajerumani wakampeleka Colonel Freiherr von Schell. Von Schell inaanza kulitamka hilo la mwanzo kidogo tabu kwa Kijerumani. Ni kama Freiherr. Ala kula hali tutamsema yeye von Schell, von Schell.
Atamka furahia, lakini ndio gumu kulitamka. Furahia, furahia.
Freya, okay. Basi tutamwita Freya.
Freya, sawa sawa, Freya. Freya sawa sawa.
Freya von Schell.
Naam.
Wakampa yeye kazi ya kuongoza jeshi la kwenda kupigana na Wahehe. Huyu Colonel Schell alianza ile ya siasa aloileta Wissmann ya kuwafarikisha na kufanya mashirikiano na makabila yaliyo karibu na eneo lile la Wahehe lililowazunguka eneo la Wahehe. Baadhi ya makabila hayo walitishwa, wakaambiwa watauliwa nini ikiwa hawatakubali kuunga mkono na Majerumani, na wengine wakapewa mazawadi. Maanake unajua tena yale yale kwa kutia fitna na kuwafanya maanake wakubaliane nao. Basi tarehe 26 mwezi wa Oktoba, yani mwezi wa 10 Oktoba 1894, huyu von Schell akaongoza kikosi kipya ambacho walikuwemo maofisa wa Kijerumani na askari 609 pamoja na mizinga na machine guns chungu nzima.
Akaanza kuelekea upande wa Iringa, lakini akawa anaendelea kwa hadhari asije aliyofanya dharau kama yule Zelensky. Akawa anakwenda kidogo kidogo kwa hadhari sana. Huku Chief Mkwawa alikuwa keshajenga ngome. Ngome yake ilikuwa Kalenga, karibu na Iringa pale, na ngome yenyewe ilikuwa kubwa, kuta zake urefu kiasi ya futi 12, na vile vile walifanya wanaita moat, maana kama shimo la maji limezunguka ile ngome, meli 8 ya ile moat yenyewe. Wakafika pale tarehe 30 mwezi wa Oktoba 1894. Wajerumani wakagundua sehemu ya kuweza kupenya kuvuka ile moat. Manake walikuwa hawajui kwa sababu ya mizinga na walikuwa mizito na mashindano zao na nini, hawakuweza. Wakawa wanazunguka wanatafuta pahala upeo wa kuweza kuingia, wakapata pahala wakaweza kuvuka, wakaanza kuihujumu ngome. Hujumu hiyo ilikuwa kali sana, manake kwa sababu ya kwanza ni silaha waliokuwa nazo wao, halafu ngome ilikuwa madhubuti sana. Wale waliokuwa wanaitetea ngome yani, wengi waliuawa, na baada ya kuweza kuzipiga kuta zile zikaporomoka, na wengi wao wakauawa, waliobaki wakajinusuru kwa kukimbia na wengine wakasalimu amri. Hapa Chief Mkwawa na baadhi ya wale watu ambao walikuwa mtiifu naye waliwahi wao vile vile kukimbia katika ile ngome ili wapate kupigana tena nini. Maanake unakumbuka tulisema sisi mambo ya kukimbia sio kwa anakimbia kupigana, la, anakimbia apate kupigana tena, na haya ndio yalikuwa yalojiri maanake. So kwa hivyo vile vita vya kuhujumu na kukimbia, yani ndio guerrilla warfare, vikaendelea kwa miaka 4 baada ya hapo, na mwishoni Wajerumani wakatangaza zawadi sasa yale yalofanyiwa Abushiri.
Shiri, Abushiri.
Akatangaza zawadi kupewa yoyote atakayemkamata au atakayemuua Sultan Mkwawa.
Tayib.
Katika mwezi wa 7, yani Julai 1898, Sultan Mkwawa alifika katika eneo la Mlambasi na wakaanza kuhujumu pale, lakini kikosi cha Wajerumani kilikuwa kuna kikosi ambacho kiko sio katika Majerumani, lakini ilikuwa katika alikuwa Sergeant Michael. Yeye ndo alikuwa akikiongoza kile kikosi, na eneo lile wakalizunguka na wakaanza kuhujumu. Lakini kama Chief Isikie na wengineo wakakhiari kufa kuliko kukamatwa na kudhaliliwa. Na ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 7, yani Julai, sorry, ndio mwezi 19 Julai mwaka ule ule 1898, yani Sultan Mkwawa na waliobakia nao wakajipiga risasi wakafa. Lakini huyu Sergeant Michael hakutaka kunyima ule ushindi, akampiga yeye risasi ya kichwa.
Wakati mwenyewe ashajipiga risasi.
Weshakufa, akampiga weshakufa, maana weshajua wao
Washakufa. La haula, si jambo la kucheka lakini jambo la kucheka lakini la kituko.
naam kweli ndio, lakini naam ndio yale wasema nini hawana ushujaa, wana hofu, walikuwa nini.
Ndio.
Na yeye ndio aliona akipiga risasi atapata yeye zile zawadi. Yeye ndio alomuua manake. Akampiga risasi ya kichwa, halafu akamkata kichwa. Akamkata kichwa kile, akakichukua akakipeleka kwa wakubwa zake pale Iringa. Na kile kichwa baadaye au ndio nini skull,
Fuvu lake.
Fuvu lake.
Fuvu la kichwa likachukuliwa likapelekwa Berlin, na huko baadaye likawekwa katika makumbusho hapo Berlin kama vile ni nyara, kama vile ndo trophy nini hii. Na kisa hichi maarufu kwa hakika kwa sababu kilikuwa hicho kichwa kiko katika nani museum ya Berlin, lakini baadaye na hayo sasa hivi hatutazungumza hayo kwa sababu ni kisa kingine kabisa, kwa sababu baada ya vita vya ulimwengu wa kwanza, unajua wakapigwa Majerumani. Vita vya ulimwengu wa pili, Uingereza katika kujaribu kusuluhisha ili aanze yeye kuwatawala wa uzuri, kuonyesha kwa mimi mie mtu barabara na hivi na nini, akaanza kuzungumza na Majerumani wakitafute kichwa au lile fuvu la kichwa walirejeshe. Ilikuwa mkasa mkubwa kwa hakika, hata mpaka mwisho wakalipata na kuweza kuhakikisha ndicho hichi kichwa chenyewe au vipi, lakini hiyo ni hadithi nyingine kabisa.
Naam, naam.
Wakakileta huku, wakakileta Tanganyika baadaye. Kuanzia mwaka 1900, 1900 yani, miaka iliyofuata baada ya hayo mapigano makubwa, Wajerumani wakaanza kuleta watu wao. Maanake sasa tumeshafika pahala sasa hivi washamuua Sultan Mkwawa na Wahehe wengi wameshauliwa, washaivunja ile dola yao.
Na hapa kidogo nilikuwa kuna masuala mawili ambayo nataka tujaribu kuangalia kabla tujakwenda mbele.
Naam, naam, naam,
Nimekusikia mara nyingi unamuita Sultani Mkwawa, na wakati huo bila shaka tunatambua kwamba walikuwa ni mbali sana na ulipoanzia, au tuseme jina la asili ya usultani imeanzia huku upande wa mashariki ya pwani ya mashariki, kwa maana upande wa Zanzibar huku au Mombasa, kuingia Kilwa, kuingia ndani huko.
naam, naam, naam,
Kwa nini ukawa unamuita Sultani Mkwawa huyo?
naam.
Alijiita mwenyewe hivyo?
Kwa sababu kwanza yeye alikuwa Muislamu,
Alikuwa Muislamu?
kasilimu na kazikwa Kiislamu, ingawa kazikwa mwili wake tu, hakuzikwa bila, kazikwa bila kichwa, lakini kazikwa kwa ndio maana akawa anajulikana ndio hivyo Chief Mkwawa au Sultan Mkwawa. Na mimi makusudi nayatumia yote mawili kwa sababu kutanabahisha kama hivi sasa hivi wewe unavyoniuliza kwa nini akawa anaitwa hivyo, kwa sababu hiyo alikuwa ndo nini. Na tusisahau hao walikuwa na marafiki zao sana, watu kama kina Tiputipu na wengineo ambao waliingiliana nao sana, wakawa wana alaka kubwa na jamaa ambao tunaita Waarabu, lakini vile vile yeye ndo katika nini hii alisilimu nini, na kaburi lake kwa hakika liko pale pale Mlabasi. Kazikwa pale pale alipouliwa yeye, lakini ndo kama nilivyosema, kazikwa, umezikwa mwili bila kichwa. Alafu baadaye serikali ya Tanganyika wakajenga mnara mkubwa pale vile vile kama ndo
Kumwenzi. Kumwenzi.
kumwenzi pale nini.
Asante.
Sina hakika kile lile bufu wamelifanya nini, kama hakuandika kwa hakika, nimejaribu kutafuta kwa walipolipata, lakini najua yule Governor Turnbull, Richard Turnbull, yeye ndo alokwenda akalitafuta au akaulizana sana na Majerumani lipatikane. Nafikiri alipewa machifu wa kabila ya bunge la Tanganyika, nani, sahau jina lake sasa hivi. Nafikiri walimpa, walipoleta lile wakampa, ni kama ku appease, kama kuambia oh, naona sisi watu wazuri tumekuleteni na hivi mumzike, ili wapate mwafaka wao ile ile.
Ukwatawala vizuri.
Na kwa hivyo hiyo ndo sababu ya kwa inaitwa. Umeniuliza swala kwa sababu na mimi makusudi nilikuwa natumia yote mawili makusudi hiyo. Sasa ilipokuwa niendelee sasa hivi.
Endelea, endelea, endelea. Moja kwa ni hilo.
Kwa hivyo Baada ya wao kumalizwa na nini, ukawa upinzani upo, au sio kama umemalizika, lakini hawakuweko wakubwa wa kuweza kuendeleza yale majeshi kupigana vita vilivyokuwa kama yeye Chifu Isike au Mkwawa na wengineo, vikawa kama guerrilla warfare zinaendelea.
Chumba
Lakini katika, ndio nataka kusema kwa hii mwaka 1900 Wajerumani wakaanza kuleta watu wao ili kuja kumiliki zile ardhi, waanze kulima na kufanya mashamba yao na kuanza ndio ukoloni hasa hapo ndo nini, kwa sababu weshahisi kuwa sasa hivi sisi tuna nguvu, tumewashinda. Na Wajerumani waliokuja wamechukua maeneo mengi sana, ardhi zilizokuwa na rutuba na nini, wakaanza kupandisha pamba, cotton. Na hayo mashamba kwa hakika hizo, hayo maeneo yalikuwa ya watu wa makabila mbalimbali, wao ndio walikuwa wakitegemea ya ardhi zao zile kulima na ndio kupata chakula na maisha yao, lakini walinyang'anywa, halafu wakalazimishwa wao waje kulima yale mashamba walioyachukua wazungu. Wakawa ikiwa mwanamume hayupo, basi anaambiwa mwanamke mkewe ende yeye akalime. Na halafu wakaweka kama sio maaskari, lakini kama ni watu wa kuwatizama na wasije wakawa hawafanyi zile kazi. Maanake imefika hadi, na haya maneno wameandika wao wenyewe, sio maneno yangu mimi. Ukinyanyuka kuunyosha mgongo kwa sababu umeinama sana unalima, unapigwa viboko. Hali hiyo imefika manake. Na kama nilivyosema, maneno haya sio yangu mimi, wameandika wenyewe, na mmoja alioandika ni yule Thomas Pakenham katika ile buku kubwa ndio niliwahi kukuonyesheni. Kwa hivyo ukinyanyuka kunyosha mgongo unapigwa viboko. Haya ndio maanake udhalili uliokuweko. Na tizama hawa wote wamelazimishwa waje kulima sasa, maanake wao wanasema walikuja kupigana kupinga utumwa, wameufanya wao utumwa kuliko ahasi kuliko huo utumwa wenyewe.
utumwa,
Maanake wale watu sasa hivi wakaanza, wengi wao wakaanza kufa kwa njaa na maradhi, kwa sababu hawakuweza kulima matuta yao wala kulisha familia zao. Ikawa wengi katika wao walioweza kuondoka pale kama familia zao kuondoka, hawakuwa na pa kwenda. Kwa hivyo mashamba yote yalikuwa yameshachukuliwa na adhabu waliokuwa wakizipata. Maanake mambo mengi ya udhalilifu waliyafanya. Alafu wazungu wana uso wao, manake ndio hiyo kusema wana uso wa kusema kama ati wao wamekuja kuondoa utumwa au maanake au kuleta dini. Dini gani maanake ndio nini? Kwa hivyo haya lazima maanake wasikilizaji wazingatie, kwa sababu haya maneno sio yangu mie. Haya maneno mpaka wao wenyewe wameandika nini, na hii historia maarufu ipo, ingawa hawaizungumzi sana sasa, lakini ni historia ya Afrika Mashariki ilikuwa. Sasa ingawa hizi chuki za Wajerumani na hao manake settlers wanaitwa ni Kiswahili
walowezi, walowezi, walowezi.
walowezi
Maanake tuseme kwamba baada ya Wajerumani kujihakikishia kwamba tumeshamiliki kijeshi, tuna nguvu za kijeshi za kutosha za kuweza kuwamiliki na kuwadhibiti watu wa hapa, ndo wakaanzisha wa uchumi.
na
Huu ni ukoloni wa kilowezi, maanake wakaleta watu wao wenyewe sasa waje sasa asante.
wakilowezi basi haya tumeyaona huku kama hivyo Tanganyika Wajerumani baadaye hatutazungumza, lakini Kenya vile vile tumeyaona yametokea katika vita vya Mau Mau.
Wengine pia. Naam, naam.
Kwa nini na nani walioyafanya, waliowaua, namna waliouliwa Mau Mau vile vile, yani utastaajabu hasa. Na kitu kino sio kinastaajabisha, lakini ndio uzuri mmoja, kuna record zimefanywa hasa filamu hasa zimefanywa za wakati ule, namna walipokuwa Waingereza wanawaua watu wa Kenya kwa sababu ya nini hii, upinzi wao, na hayo vile vile ni, lakini sisi hivi tunazungumza masuala ya Wajerumani. Kwa hivyo ingawa hizi chuki za Wajerumani na dhidi ya hawa walowezi zilizidi, lakini upinzani huu baadaye na taban baadaye zikawa vita vile vile vilitapakaa katika kila eneo, na unajua sio kwa wamekusanyika wanafanya nini, lakini kwa vipoti mbalimbali kila mahala walikuwa wakijaribu kupigana nao, na siwezi kuyataja yote baadhi yaliyotokea wapi na hivi, lakini mengi yametokea na sehemu mbalimbali katika Tanganyika zama zile dhidi ya hawa manani hii Majerumani. Na eneo lenyewe kwa hakika ni takriban ni kama meli 260 kutoka Dar es Salaam unakwenda kusini. Eneo hili kubwa sana lilikuwa takriban ni meli 10,000 square miles, maanake miraba 10,000 za miraba, eneo lenyewe kwenda upande wa kusini nini hii yakatokea haya nini mengine. Sasa hapa wengi walikuwa si makabila mbalimbali, na manake siwezi hata kuwataja, ninaanza kuwataja wawili watatu, lakini itakuwa vibaya kwa sababu wengine watasema mbona na sisi tumepigana vile vile, wengine watu wao vile vile wana bado hai wana nini, watasema mbona sisi kututaja. Kwa hivyo sitaki kutaja nusu au nani wengine, lakini watakuja kutokea kuwataja nitawataja vile vile.
Naam.
Kama nilivyosema eneo kubwa sana. Katika mwaka 1905 kabila la Kibata walikataa kwenda kuvuna hiyo pamba na wakaanza upinzani dhahir hivi open, manake huko kusini ya mashariki kama nilivyosema, wakakataa, wakaanza kung'oa. Walikwenda, unajua walikuwa wanasema walikuwa na tabia, watakwenda wazee wataivuta miti mitatu ile ya nini hii, wataing'oa katika ardhi waitupe. Ile ni kuonyesha sasa hivi sisi hatutakufanya kitu. Halafu watakuja makabila yote wataanza kufanya yale yale, na wao wakaanza kuwasha moto yale mashamba. Kwa hivyo ukaanza upinzani mkubwa hivi hivi open na dhahir manake, na mara tu habari zikatambaa ile eneo lote lile, na kila kabila wakaanza kufanya hayo hayo, wote wakaanza kuingilia mashamba ya pamba, wakapiga moto na kupigana nyingine. Kwa hivyo makabila mbalimbali katika eneo hilo la Matumbi wakaelekea Samanga, wakaanza kuhujumu na kuyaunguza kama mashamba na pamba na vituo vya walinzi. Maanake walikuwa Majerumani walijenga katika kila eneo walijenga kama outpost pamoja na watakuwa maaskari na mashinga na nini kama hivyo. Wakaanza kuwahujumu mashamba na zile nini hii vituo vyao vya walinzi vikaunguzwa, vikapigwa katika eneo la, wakafika mpaka wapi huku Kilosa na Liwele. Maeneo manake nataja kwa sababu anayojua Tanganyika atafahamu yale maeneo yenyewe kuwa yako umbali gani na eneo lenyewe lilokuwepo. Na katika maeneo hayo Majerumani walikuwa na askari, maanake eneo lote hilo walikuwa na askari 588 na polisi 458. Lakini wote hao hawakuweza kuwazuia wananchi waliokuja kuanza kuwapinga, kwa sababu walikuwa na maadafu, na ingawa wengi waliuawa, lakini na vile vile kwa sababu hawakuwa na silaha waliokuwa nazo wao wale maaskari na nani, lakini hao maaskari na hawakuweza kuwazuia. Ikawa zile nini hii ikawa wapiganaji wengi wa makabila waliuliwa, lakini Kulikuwa na jambo jengine kabisa lililosababisha mauti ya wengi hao mashujaa na waliouliwa. Na jambo hilo kwa hakika linasikitisha, kwa sababu huko Matumbi alikuweko mganga jina lake Kinjikitile.
Kinjengetile. Kinjengetile.
Kinjeketile. Jina lake ndio hilo. Na nini hii, yeye alidai kuwa anayo siri ya kinywaji, yani liquid, kinywaji ambacho kinarejesha afya nzuri na inasaidia kupata mavuno mazuri, na vile vile ukijipakaa risasi inageuka maji, haitokupiga. Sasa hilo habari ya hiyo risasi ndio iliwaumiza wengi sana hawa, kwa sababu wamemsikiliza wakawa wanachukua hicho kinywaji, na yeye akakita hicho kinywaji maji maji. Hiyo maji maji si kabila wala sio gurupu la watu, lakini maji maji ikawa ndo jina la upinzani wa ile eneo lote hilo ndo tulilolisema.
Kwa hivyo
Wakawa makabila yote,
Kwa hivyo jina la vita vya Majimaji vinatokana na hiyo kitu ambacho hayo maji ambayo alikuwa anatoa huyo mganga.
wakawa manake hawakuwa ni kabila moja wala si eneo moja, lakini eneo kubwa sana, na wote wakawa wamesikiliza yule.
Ndio. Movement.
Sijui ilikwendaje, ilienea sana neno hiyo dawa yake, na watu wakawa wanamsikiliza na wakawa wanajipakaa, lakini wengi waliuliwa. Hivyo kama nilivyosema, Majimaji si jina la kabila, lakini ikawa kama usemi, yani slogan ya waliovinjari wapiga Wajerumani, kwa sababu walikuwa wana usemi hasa. Kwa hivyo Majimaji ilikuwa ndio usemi wa kuwa sisi tayari tunapigana na hatutokufa. Kwa ufupi, makabila yote kama Ngoni, Yao, Ngido na Bena na makabila mengi mengi mengineo yakaungana mkono kwa hujuma wa Wajerumani sehemu mbalimbali kama vile Mahenge, Songea, Lindi na kwingineko. Hujuma zikazidi kila sehemu ambazo hatuwezi kuzitaja zote kwa sababu eneo kubwa sana kama nilivyosema. Lakini tarehe 21 mwezi wa Oktoba nani mwaka 1905 Wajerumani walikwenda ghafla wahujumu ile kabila ya Wangoni. Vita hivi vilikuwa katika uwanja mkubwa, manake eneo kubwa la nini, na hapa ndio hiyo habari ya nini ya hayo maji maji ndio ikawa imezidi sana, kwa sababu wao wengi kwa maalafu wamekwenda, lakini hawakuwa na silaha isipokuwa mishare na mikuki. Wajerumani wakawa wanawangoja kwa machine gun, wakaanza kuwaua. Sasa wao wamejitia yale maji maji kusema hatutauliwa, wakauliwa wengi sana, na maanake wao wakitaraji kwa yale maji waliojitia ndio yatawanusuru, lakini hakunini. Baada ya hapo, kwa ufupi, manake wengi wao wakakamatwa wakanyongwa, na baada ya hayo vile vile Kitile na yeye baadaye akakamatwa na akanyongwa vile vile. Lakini vita viliendelea baadaye. Kuna mambo yalikuwa nasababisha, manake kuna mambo yaliyosababisha hasa kushindwa katika haya mapigano, na lakini nitaingia sasa hivi katika ile sababu zenyewe, kwa sababu tukiendelea kuwasema walopigana namna walopigana itakuwa ndio yale yale, wamekwenda watu kupigana, lakini hakuwa na silaha, wamejitia maji wakauliwa. Sasa hivi tuingie katika sababu zilosababisha haya mapigano dhidi ya Majerumani kushindwa. Jambo la kwanza, Kiasi ya watu 5,000 kutoka makabila ya Mbunga na Pogoro walikwenda kuihujumu Mahenge. Hapo alikuwepo Mjerumani mmoja jina lake Theodor von Hassel. Huyu yeye alikuwa kwanza, yeye alikuwa ni askari na vile vile yeye alikuwa mwindaji wa ndovu, tembo. Alikuwa vile vile na maaskari 60. Alikuwa na eneo kubwa na nini. Vile vile akawa alikuwa na mashinga chungu nzima za kujilinda. Maana wapiganaji wengi sana waliuawa vile vile kwa sababu wakitegemea hayo maji itawanusuru. Wakashindwa kuiteka Mahenge, lakini wakafanya nini? Wakaenda wakafanya kizuizi katika ile eneo lake lile. Kizuizi hicho kiliendelea kwa muda wa miezi miwili. Baadaye katika mwezi wa Novemba, mwezi wa 11, kikosi cha Wajerumani kilifika pale kuwaokoa hao kina Theodor von Hassel na waliobakia waliotiwa katika kizuizi hapo. Hilo jambo moja, maanake ndio zile sababu nilizosema kwa nini. Sababu ya pili, kuna Captain Nigman. Huyu alitumia siasa ile ile aliyotumia Wisman ya kutilia fitna na kuwagawa na kuwatawala, yani divide and rule. Alikwenda kuonana na baadhi ya wazee wa Wahehe na kuwaambia na kuwaonyesha kuwa hayo maji maji hayana faida yoyote na ni uongo mtupu, wala hayana nguvu zozote. Hasa hawa nini, huyu kenda kuonana na wazee wa nini, lakini wakati ule walikuwa hawana mkubwa wao na alikuwa nini hii nini, yule mtoto wa Sultan Mkwawa alikuwa hayuko, kaondoka, kakimbia katika nini hii, watu walioondoka pale alikuwa hayuko, yuko ndio wanaita nini exile, uhamishoni, au sio? Na vile vile wakawaambia wa nini hii kuwa hawana nguvu zaweza kupigana nao, manake hawa Majerumani walipokwenda kuzungumza na wazee wa Wahehe walikuwa ndio kama walivyosema, hawana mkubwa wao wa dini, hawana leader wa kuweza kuzungumza nao. Halafu wakatia maneno kuwa haya maji maji hayana maana na nguvu zao. Sasa umeona vipi jeshi la Kijerumani lilivyowapiga watu na wakafa wengi sana. Kwa hivyo wamewakinaisha kuwa hawana nguvu za kuweza kupigana na Wajerumani. Hapa kuna usemi wa Kiafrika wanasema kuwa ikiwa hakuna adui baina yetu au usemi wenyewe unasema ikiwa hakuna adui baina yetu basi adui wa nje hawezi kutudhuru. Lakini hapa tunaona yaliyotokea ni kuwa kuna adui ndani yetu walioanza kututilia fitna na kutugawa, na ndio maana tukadhurika. Sasa jambo la tatu, au una swala Sheikh Muhammad?
Hapana, napenda kujua hii sababu, maanake nasikiliza hivi sababu zilivyojipanga kujua namna ambavyo kwa nini licha ya kwamba watu walikuwa ni wengi wenyeji katika maeneo, lakini tunajua pia kwamba kama unavyosema kwamba silaha za Mjerumani zilikuwa silaha za kuua na wenyeji hawakuwa na silaha hizo, lakini napenda kusikia sababu zilivyo, kwa nini wakashindwa.
Naam. Naam.
Endelea tafadhali, endelea, endelea, endelea.
Haya. Okay. Umeshafanya ya kwanza na ya pili walipokwenda kwa makabila ya Hehe. Alafu jambo la tatu nini? Wapiganaji wa kabila ya Ngori walikusanyika kuihujumu ngome ya Wajerumani hapo na Mabengo. Lakini Wajerumani wakaenda kuwahujumu wao saa za usiku, maanake wao washajizati tayari kwenda kuihujumu ngome.
Wajerumani walipokuja kujua, wakenda wao usiku wakawahujumu kabla wao hawakuhujumiwa.
Manake wakawawahi, wakawawahi wao, wakawawahi
Na huyu Captain Nickman waliwawahi wao kama vile alivyofanya walipokwenda kumhujumu Bushiri siku zile, wakaingia usiku wakapiga hapa na wafanya yale yale.
Abushiri, naam. Ndio.
Huyu Nickman alikwenda na silaha pamoja na askari 117 pamoja na wale walioajiriwa kutoka Sudan. Namkumbuka Wisman alipopita alikwenda kuajiri
Wa Sudani na Msumbiji.
wapiganaji kutoka na Wasumbiji.
Ndio.
Alikuwa nao askari hao 117 pamoja na yeye, na wakawaua wengi sana Wangori kwa sababu ya silaha walizokuwa nazo. Sasa hizo hasara ziliwavunja moyo sana na ari za kupigana zikavunjika. Hawa manake watu wa mji wa miji yote wa maeneo yote yale walivunjika moyo, kwa sababu sasa wameona vipi walipokuwa watu wao wengi sana wameshauliwa na hasara walizopata. Lakini Wajerumani wakaanza wao kuhujumu sasa, sio manake ilikuwa mwanzo tunasema hawa mashujaa wao walikuwa wanahujumu. Sasa Wajerumani walipoona sasa hawa washavunjika moyo, hawana tena nguvu za kutaka kupigana, wakaanza wao kuhujumu. Kwa hivyo katika mwezi wa tatu, yani March 1901, tumerudi nyuma kidogo, aliteuliwa Adolf von Gotzen. Huyu alichaguliwa na serikali ya Kijerumani awe ndio gavana mkuu wa mamlaka ya Jerumani ya Afrika Mashariki. Yalipoanza haya mapigano dhidi yao, aliomba aletewe msaada. Kaiser wa Germany akaamrisha manuari mbili nyingine ziletwe na vikosi kutoka koloni zao za New Guinea na zilizokuwa Indochina. Kwa hivyo walileta manuari mbili zaidi, mbali zile saba zilizokuwa pale Afrika Mashariki, wakaleta nyingine mbili na vikosi, wanasema Marines walikuwa kwa bao kiasi ya 200 na vikosi vingine vilivyokuwa wakipigana huku New Guinea wakaletwa pale vile vile pale ili kuoja kusaidia mapigano ya nini hii. Sasa wakavigawa vikosi vitatu, ndo ninaambia neno lenyewe nini ile, kama makundi matatu, battalions.
Battalions. Battalions.
Mimi si mwana askari, ndio maana sijui. Walifanya battalions tatu, wakaelekea kusini sasa. Manake hii kusini ndio kulikuwa na ile mapigano mengi, kwa sababu makabila mengi, lakini alikuwa ndio ile nini guerrilla warfare ilikuwa. Wakaanza kuhujumu na kuunguza kila kijiji na mashamba yao na kuwaua wanyama wao. Hii ndio walianza kufanya. Walitumia silaha zao bila ya kujali au kubagua, maana wakiua tu wao, alokuwemo asokuwemo wanaua. Manake unakumbuka katika halka yetu ya kuzungumza habari ya Maportuguese walipofika, walipokwenda kuihujumu Mombasa, yule padri akaandika akasema, manake walihujumu mpaka makima wakawa wanauliwa, wakasema hata siji
Hekima. Mpaka minazi wanakata. Mpaka minazi wanakata.
sasa na miti na kila kitu, yale yale hao ndio walikuwa wakiyafanya, wakawa wanaua bila nini, wakaanza kuchoma moto, wakafanya nini mara mara moja. Manake katika wapigani wao hawa walipata moyo, manake wamekwenda kikosi, lakini ilitokea mara moja, bahati yao nzuri, waliwavamia na kuwahujumu katika ule mto wa Ruhiji. Walifika pale Majerumani na nini, wakawaua Majerumani na maaskari wao. Majerumani 15 waliuliwa na maaskari 389.
wakauawa.
Mto Rufiji, mto Ruaha.
Sasa
Mto Rufiji, kwenye mto Rufiji. Ruaha. Okay.
Manake wao walikwenda ndio south, walikuwa wanakwenda kusini kule ndio na mabatalion zile, lakini walipigwa bahala ikawa sadfa wamepigwa wao sasa, lakini ukatili wao Kijerumani ukazidi taban, walipojua umetokea yale wakazidisha ukunini, wakaanza sasa siasa ya kuichoma ardhi.
Ndio.
Kuichoma ardhi kitu gani? Sio kuchoma moto miti, la. Hii siasa ni kuunguza mimea na majumba, sio maanake, sio kuunguza mimea na majumba tu, lakini walikuwa wanamwaga katika ile ardhi yote kama chemicals au tuseme diesel, ili hata ukija kupandisha hakitoota kitu, kwa sababu wameiua ile ardhi. Wanaita Waingereza wanaita scorch earth, wa nini hii. Kwa hivyo wakaanza kuyafanya haya yote ile ardhi iteketee, wasiweze kupanda, wasiweze kulima, wasiweze kufanya chochote. Na jambo hili kwa hakika ukatili huu ulikuwa kwa sababu ya kuwaua wote wale wa Afrika, na walikufa zaidi ya 300,000, yani ndio 300,000, manake 300,000
Yani wenyeji 300,000 walikufa.
walikufa kwa 300,000 walikufa kwa njaa na kuathirika na siasa hii ya scorched earth.
Watu 300,000. Kuharibu ardhi. Kuharibu ardhi.
Yeah. Na kwa hivyo hiyo sababu vile vile ndio ilosababisha hivi vita ni kushindwa, ni hiyo ni moja vile vile. Kwa hivyo mwisho katika mwezi wa August, mwezi wa 8 1907, ikawa kama ni vita vimemalizika, kwa sababu ile athari ya ukatili na mauaji yaliyotokea na mengi mengineyo, na hivi sasa ndio hii habari ya scorched earth ikawa kabisa imewamaliza, na Wajerumani wakahisi kwa sasa hivi tumeshawashinda wote, na ndio ilikuwa mwisho wa hii vita vya Majimaji, vilimalizika 1907, ndio kama ndio mwisho wa vita hivyo. Kwa hivyo hapa nitakoma kwa sababu
Naam.
tumeshaona yaliyotokea.
Naam, nilikuwa najaribu kurudi nyuma kwenye notes zangu hapo kuangalia kwamba tulianza hivi vita vilianza tarehe za mwezi gani, mwaka gani, maanake upinzani dhidi ya Mjerumani, lakini inaonekana kwamba ni karibuni tangu mwaka 1888 havikukoma tena mpaka mwaka 1907.
Naam, naam, ndio havikukoma.
Kwa hivyo
Vilikoma kidogo tu katika mwanzo wa maanake, baada ya kuuliwa Sultan Mkwawa,
Mkwawa,
ile muda ule mdogo ule, ingawa mbali ndani kwa bado vinaendelea, lakini vita vidogo vidogo, lakini wao wakapata nguvu, ndio wakaleta nani hii makoloni wao, watu wao kuja kuyakamata yani ardhi zile wawelezi kukamata ili kuanza kulima mapando wanayoyataka wao, na ni pamba zaidi.
Walowezi. Walowezi. Ndio. Ndio
Kwa hivyo
nasema kwamba inasema mengi, inasema kwamba kumbe watu si kwamba walikaa kitako tu wakiwaangalia Wajerumani na wengine wanachukua nchi yao. Watu walipambana kadri ya uwezo wao, si kwamba eti watu walikaa kitako.
naam, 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 la kabisa kabisa
Lawama ambazo miongoni mwa vijana wa leo wanazo ni kwamba haya, nyinyi mnasema kwamba mlitawaliwa na Mjerumani na Mwingereza na Mwarabu, mlikuwa wapi nyinyi? Mbona hamkupambana nao Lakini watu wa naam.
kabisa kabisa. Na wakumbuke kuwa silaha ingawa zilikuwa mwanzo zama za Abushiri walikuwa kuweza kuzinunua, lakini wakapeleka ujumbe wao kwa parliament yao kusema tunataka manuari kufanya kizuizi ili tuzuie utumwa.
Kumbe alikuwa anazuia silaha zisiingie.
Lakini kama tulivyosema, sio kuzuia utumwa, lakini walikuwa wanataka kuzuia silaha zisiwafikie. Na kama tulivyosema, yule Suzanne Meyers alipo katika comment zake aliyoandika habari ya ule mkataba waliokutana mwaka 1890 kusema, wanasema kama tunataka kuondoa utumwa, yeye kasema vile vile, kasema kuwa haikutajwa chochote habari ya utumwa wala kuzuia utumwa, lakini yalotokea na ile anwani ya ule mkutano wenyewe ni kuzuia silaha na kuzuia ulevi.
Belgium. Naam. Naam. Ulevi. Sio ulevi.
Manake unaona, tazama ile nini. Kwa hivyo wanaleta propaganda nyingi za kuzua na kila kitu, lakini kama ulivyosema, watu wa Afrika Mashariki walipigana sana sana kwa ushujaa bila kuhisi mimi nitakufa.
Walipigana, walisimama wazee. Kabisa.
Wamekufa kihalali na wamekufa kishujaa na wamepigania haki yao ya nchi yao, na hapana tuweza kusema yoyote nini mpaka kabisa kabisa.
Naam. Kabisa kabisa. Hawezi kuwalaumu, hatuwezi kuwalaumu, hatuwezi kuwalaumu. Hatuwezi kuwalaumu.
Na wamepigana kwa uwezo wao waliokuwa nao, na juu ya hivyo lakini ikawa ndo wameshindwa, lakini wameshindwa kwa dhulma.
Walipambana. Walipambana wale. Naam, naam. Naam, naam. Kwa dhulma. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Na
Kwa hakika ni somo kubwa sana nadhani hili tuliohitimisha katika kuangalia huu mchanganuo wa mapambano ya ukombozi dhidi ya Mjerumani katika ardhi ya Tanganyika, ambayo nimesema kwamba chimbuko lake yalianza na Abushiri upande wa Pangani, na yeye ndiye ambaye kwa sababu ya vuguvugu lake raghba ikapanda kwa watu, na wote baada ya hapo kila mmoja akachukua silaha akasema kwamba sikubali ardhi yangu kuchukuliwa hivi hivi, na waliokufa wamekufa, lakini wamekufa wakati wamesimama, hawajakufa wakati wamelala, wamekufa wakati wamesimama, mashujaa wetu.
na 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 wamesimama tena wamekwenda kupigana kwa nyingine. Na haya baadaye kama nilivyosema kabla, tumeyaona baadaye hata walipokuja baadaye Kenya, na hayo tumeyaona vile vile.
Naam. Naam.
Wanasema habari ya utumwa huu akhasi kuliko huo utumwa walioyafanya, na manake sijitie katika wakati huu ufikiri wakati ule waliokuwa vipo wakipigana na udhalilishi huu.
Naam. Naam. Naam.
Vile vile kuna jambo umesema sasa hivi habari ya William Bushiri.
Naam.
Kuna kitabu anwani yake ni Johari za Kiswahili. Huu ni utenzi wa vita vya Wadachi kutamalaki Mrima mwaka 1307 Hijri. Kwa kizungu wameandika The German Conquest of the Swahili Coast 1891 AD. Huu utenzi umeandikwa na Bwana Hemedi bin Abdallah bin Said bin Abdallah bin Masud al-Buhri. Huyu bwana kaishi wakati ule ule wa Abushiri, na hichi kitabu niliwahi kukiona, utenzi mzuri sana, umeandikwa kwa Kiswahili na umetafsiriwa kwa Kiingereza vile vile.
Na wenyewe. Naam, mashallah. Okay.
Nilipokuja nikakisoma, maana kilikuwa cha mtu, nilikwenda Unguja mie nikakiona, na nilikuwa nishaandika ile buku Pictorial in History. Nilipoanza kuusoma ule utenzi, nikamwita mwanangu nikamwambia, subhanallah, tizama yote niliyoandika kayaandika hapa vile vile huyu bwana. Na yeye ndo wakati ule nina shairi hilo. Nilifurahi sana kwa hakika. Nini sijui kama kinapatikana au kilipigwa tena chapa vipi, lakini kitabu chenye kinaitwa Johari za Kiswahili.
Asante. Na mimi nitakiulizia mimi pia.
Na
Alhamdulillah. Alhabibi ya akhi, nakushukuru sana sana kabisa Sheikh Riadh. Naamini kwamba tumewatendea haki mashujaa wetu kuwataja na kuwatukuza, kuadhimisha kile ambacho wamekipigania kwa ajili ya nchi yao, kwa ajili ya nchi zao na watu wao. Na bila shaka leo tumehitimisha nadhani sehemu ya pili pengine ya mwisho katika kuangalia mashujaa ambao walipigana dhidi ya Mjerumani, na katika silsila ambayo inakuja tutakwenda sasa kurudi katika kuzungumzia masultani ambao walitawala Zanzibar, ama sivyo?
wafalme. Ndivyo sawa, ndio utafanya hivyo inshallah.
Haya, asante.
Haya basi, Mwenyezi Mungu
Tumemzungumza kabla ya hizi halka mbili, tulimzungumza Said Ali bin Said.
Ali Said, naam.
Sasa hivi tutaingia baada yeye ndani ya Uingereza walimchagua, manake kwa sababu alitaka Khalid bin Barghash kuchukua, lakini wakamzuia, wakamchagua mwingine. Hayo tutazungumza katika inshallah halka inayokuja.
Bila shaka na najua kwamba tulizungumza katika silsila yetu katika msimu wa kwanza tulizungumzia kuhusu Khalid, lakini haitakuwa mbaya tena kumgusia tena kidogo namna ambavyo
Naam. Tutaizungumza tena, manake unajua ile tulizungumza kwa hakika kuna mambo mengi
naam,
kama silsila hizi tunazozifanya siingilii mengi katika yaliyokuwa yamesemwa sana, ninaingilia yale yaliyokuwa yamefichwa
hayakusemwa. Naam,
kusemwa, na mengi kwa hakika ndo nani walioyasema. Kwa mfano kama nazo walioandika wenyewe hawa wazungu katika nini zao, barua zao au rekodi zao zilizokuwa huko Ulaya, nazitaja makusudi kwa sababu wanaotaka kujua, kufuatiliza na kuchungua, nimeshawapa references. Kwa hivyo itakuwa rahisi kwao, kwa sababu hatuwezi kusema kila kitu katika halka hizi, lakini tunaweza kuwachemsha damu kidogo, kupata hamasa waliokuwa nazo wazee wao, mababu na mababu zao.
naam, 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 kabisa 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 kabisa. Jazakallahu khair. Basi Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya bwana wangu, inshallah tukutane hapa tena wiki ijayo kwa ajili ya mwendelezo wa silsila zetu, na inshallah tutakia kila khair.
Amin. Inshallah, na mimi nakuombeni kila kheri. Asante sana Sheikh Mohamed, na inshallah tutaonana, tutaendelea na halka zetu inshallah.
Asante jazakallahu khair.
Asante sana. Jazakumullah.
Mpenzi mtazamaji, nawe pia tuungane hapa wiki ijayo kwa ajili ya kuendelea kuchemsha bongo zetu kama anavyosema Sheikh Riadhi hapa, ili tujaribu kuchota raghba ambayo waliokuwa nayo watu wetu, wazee wetu katika uzalendo wa mataifa yetu. Hakika hakuna jambo zuri kama mtu kuipenda nchi yake, na nchi yake inapokuwa katika uvamizi ana wajibu wa kusimama zaidi kadri ambavyo angeweza kusimama kwa ajili ya nchi hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.